Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 22 mstari wa 2, Biblia inasema, na mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Huyo ni Daudi. Watu waliokuwa na uchungu, waliokuwa na madeni, waliokuwa wanalia, Daudi akawakusanya. Deni huleta uchungu wa moyoni.
Yes.
Deni humfanya mtu aliye peke yake chumbani.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina, glory.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Lakini kitabu cha Nehemia sura ya 10 kuanzia mstari wa 32 Biblia inasema, tena tukajifanyia maagizo kujitoza mwaka kwa mwaka theluthi ya shekeli kwa ajili ya huduma ya nyumba ya Mungu wetu. Hawa watu wakakaa, wakubaliana, wakajitoza wenyewe, kila mtu shekeli kadha wa kadha kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
Yes.
Je, ushawahi kukopa ukanunua hata feni mbili hapa? Haleluya.
Amina.
Je, ushawahi kukopa ukawaza hii madhabahu hapa inatakiwa iwekewe vyuma izunguke kama zamani, vyuma hapa?
Yes.
Anasema, nikurudie mstari tena, tukajifanyia maagizo kujitoza mwaka kwa mwaka theluthi ya shekeli kwa ajili ya huduma ya nyumba ya Mungu wetu.
Ndiyo.
Watu walikaa wakaamua kujitoza wenyewe, kila mtu atoe kitu gani kwa ajili ya nyumba ya Bwana.
Ndiyo.
Lakini wengine wameingia kwenye madeni kwa ubinafsi. Haleluya.
Amina.
Yaani lazima nitembelee gari kama ya mtu fulani. Una huo uwezo? Kila mtu anapenda kuwa na gari, ni kweli, lakini je, ndio hitaji la kwanza?
Yes.
Ndio hitaji la msingi?
Hapana.
We unataka gari, lakini sio hitaji lako la kwanza.
Kweli mama.
Ada hujalipa, kodi ya nyumba hujalipa, lakini maombi yako yote, e Mungu nisaidie usafiri kama wa fulani, na mimi nitembelee gari, na mimi niingie pale na gari, wanione barabarani. Wakina nani? Na hii imesababisha watu wengi wameingia kwenye mtego mpaka wanaishi maisha ya kinyonge. Kwa nini? Walikopa vitu ambavyo wanataka wao na sio mahitaji yao.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Mtu analia, nataka mke, nataka mme, anafunga naomba, nahitaji mke, nahitaji mme. Tena anataja kabisa, nahitaji mwanamke mweusi, mweupe au mweusi, nahitaji aliyoko hivi, nahitaji aliyoko hivi, nahitaji alipo na dimples, nataka awe na mwanya. Je, hilo ndio hitaji la msingi?
Ndiyo mama.
Mungu anakupa.
Yes.
Umetaka wewe, sio hitaji la msingi. Sikilizia sasa huko ndani itakayotokea. Yaani sikilizia, kwa sababu haikuwa hitaji lako, lakini ulitaka.
Yes.
Hiyo nyumba haina amani.
Yaani kila siku tu. Usibabaishi. Usinzingue. Mimi nafanya kazi na wewe unafanya kazi. Wewe una mshahara, mimi nina mshahara. Kwa nini bwana?
Ndio mama.
Mungu amekupa ulichotaka, lakini sio hitaji la msingi.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kuna watu wanakuja mbele yangu mimi wanalia, wanatandikwa nyumbani na wake zao, wanachapwa kweli.